Simulizi za Mwanaupwa.
Shoga yangu nani?
Haya, nimechoka.
Mke wa mtu. Hey.
Yaani kwanza hata usiniambie hizo habari.
Vipi tena?
Shoga yangu, nina jambo kubwa, yani nina jambo kubwa linanifurukuta hapa.
Hebu njoo kwanza tukae hapa shoga yangu.
Yaani linanifurukuta hapa shoga yangu. Sina hata hamu na hiyo ndoa mimi.
Ndoa tena amekuwa hayo shoga yangu.
Yaani wewe. Sina hata hamu na hiyo ndoa yenyewe. Yaani hiyo ndoa ni majanga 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 matupu.
Yamekuwa hayo tena.
Shoga yangu, yaani ni maseke kwenye hiyo ndoa. Mume anarudia saa 4 za usiku. Hiyo saa 4 mke wangu alikuwa anatafuta hela, mke wangu alikuwa anatafuta hela.
We.
Hizo hela kila siku mimi sijawahi kuona hela zenyewe.
Kumbe naye mshamba eh? Ah! Mlikimbilia ndoa babu. Lako hilo. Yaani mwanaume anakurudia saa 4, saa 3 na umekaa tu umetulia. Nilikuwa na kuona wa maana, mjanja, mtoto wa mjini. Sasa unasubiri nini? Mume gani mwenyewe yule? Umempendea nini kwa mfano shoga yangu? Eh? Sura nzito kafutali ya magimbi. Bwana haeleweki, yupo yupo tutafikiri mdudu. Anakupa nini kwa mfano? Kwani anakupa shilingi ngapi ya matumizi mpaka unang'ang'ania ndoa?
Shoga yangu, siku nyingine anachia 4,000, siku nyingine 5,000, akipata sana 6,000.
Lo! No! Ha! Shoga yangu, 6,000 sijui 4,000 ndo unang'ang'ania ndoa? Ha, mi siwezi. Yaani ninge jamani, 4,000 eh?
Kwani ndogo?
Unakula nini sasa? Wakati mimi nikiwa na bwana wangu mmoja tu nikidanga 200,000. Ha! Tena kwa nusu saa.
Shoga yangu 200,000 nusu saa.
We unaishi naye siku zote anakupa 4,000.
Sasa mimi nachelewa wapi?
Achika shoga yangu, jitu zima lile lizee, au unatafuta eda shoga yangu?
Hiyo ndo siitaki kabisa shoga yangu, yani siitaki.
Sasa si uondoke? Unang'ang'ania nini? Ana nini yule mzee? Hana mali, hana chochote. Unang'ang'ania nini? Umefata nini kwa lile lizee jitu zima? Halina chochote. Baada afuge ng'ombe anafuga mindevu. Mindevu ya nini sasa? Eh? Hawa shoga yangu mimi nilikuwa nishachika kitambo. No!
Shoga yangu, yani kama nilivyo ndo naenda kuiacha sasa hivi.
Kweli?
Yaani saa hizi nikitoka hapa naenda kuacha ndoa.
Kafungashe mama, kafungashe uje.
Yaani kama mambo yenyewe ndo haya.
Mimi hata nyumbani nitakupokea. Kafanye mambo.
Yaani sasa nitakupa majibu shoga yangu baadaye.
Nakuaminia. Nakuaminia shoga yangu.
Baadaye shoga yangu.
Ah, poa. We. Ndoa ndoa, mmekimbilia ndoa sasa hivi mnajuta. No.
Hivi na sababu gani za kumwacha mume wangu? Mbona sijaona baya lolote alilonifanyia? Kwani amenikosea nini mpaka nimwache? Kwa nini nataka kufanya kitu kibaya kama hichi ambacho kitagharimu maisha yangu, familia yangu, hata wazazi wangu si wataniona mimi ni mtu wa ajabu? Mume ananipenda, ananisaidia kazi za nyumbani, licha ya kwamba yeye ni kuwa ni mume, lakini ni kama rafiki pia kwangu. Ina maana vile vicheko vyote, zile furaha zote zitakuwa basi? Hapana, siwezi kufanya ujinga kama huu, siwezi, na sitaki tena urafiki wa kijinga.
Mke wangu, una shida gani?
Nakupenda mume wangu.
Ili neno umekuwa ukiliongea mara nyingi sana kwamba unanipenda. Kwa nini leo linakuwa kama neno maalum tena unatoka machozi?
Kuna mtu amenishauri mimi nikuache.
Eh? Mtu kakushauri uniache mimi?
Ndiyo.
Nimekosea nini mke wangu?
Mimi sijui tu yeye na umbea umbea wake.
Ni nani ambaye anataka tutengane mimi na wewe?
Rafiki yangu
Rafiki yako gani?
Mwantu.
Ah! Mwantumu si ndo anakuja hapa kila siku anasema penzi letu liendelee. Kweli wabaya wa watu. Nafikiri umeshawabaini wa Mbeya, wanaotuchonganisha.
Nenda ndani. Yatakwisha. Walimwengu.